Ili uweze kupata taarifa zetu kwa haraka zaidi, usiache kubonyeza button nyekundu yenye neno subscribe na alama ya kengele kama bado hujafanya hivyo.
Vijana wa nchi tuna mashaka mawili. Shaka la kwanza ambalo tunalo vijana wa nchi ni kukopakopa kuliko kithiri kwa serikali hii iliyoshindwa kuleta maendeleo kwa Watanzania. Utitiri wa mikopo. Rais Nyerere alianza kuongoza mwaka 61, akamaliza uongozi wake mwaka 85. Huyu Mwalimu Nyerere hakupenda kukopa, lakini mwaka 1979 akalazimika kuanza kukopa. Ilikuwa ni athari ya vita ya Kagera. Hakupenda kukopa. Nyerere hakuamini katika kukopa, lakini likatokea jambo likamlazimisha akope. Kwa muda wa miaka aliyokaa madarakani, miaka 24, Nyerere alikopa trilioni 3 peke yake. 3 peke yake akaondoka. 85 mpaka 95 Rais Mwinyi alikopa trilioni 10. Kutoka 3 mpaka 10, maana yake aliongeza trilioni 7 tu. Huyo alikuwa, ilikuwa trilioni 18. Rais Mwinyi alikuta ni trilioni 3, akakopa mpaka trilioni 18. Maana yake kwa muda wa miaka 10 alikopa trilioni 15, wastani wa kukopa trilioni 1.5 kila mwaka. Akaingia Mkapa. Mkapa kuamini kwenye kukopa, na alijikita kwenye kulipa deni. Alilipa deni aliloliacha Mwinyi na akajizatiti hata madeni aliyokopa hakumwachia mtu mzigo, yeye akalipa, nchi ikabaki inadaiwa trilioni 10 peke yake. Kakuta trilioni 18, akabaki anadaiwa trilioni 10 peke yake. Akaondoka, akaingia Kikwete. Kikwete akakopa kutoka trilioni 10 mpaka 31. Akaondoka trilioni 10 mpaka 31, akawa amekopa trilioni 21 kwa muda wa miaka 10. 21 Kikwete alikopa, wastani wa trilioni 2.1 kila mwaka. Akaondoka. Aliondoka akaingia Magufuli, akalikuta trilioni 31, yeye akakopa trilioni 29, ikafika trilioni 60. And peoples. Yeye alikuwa ni miaka mitano of course. Miaka kama 6, mitano of course. Trilioni 29 ukigawa kwa 5 unapata ngapi? Kwa miaka mitano unapata 4. Yeye alikopa wastani wa trilioni 4 kila mwaka. Akatoka huyo, akaingia mama la mama, akakuta 60, kapiga mpaka 91. Akamwambia peoples, labda hamjanielewa. Kwa kipindi cha miaka miwili Maza amepiga trilioni 30, labda hamjanielewa, amekopa wastani wa trilioni 15 kila mwaka. Labda hamjanielewa, ikitokea bahati mbaya akakaa madarakani miaka 10 atakopa trilioni 115. Huyo ndiyo Samia. Labda hamjanielewa. Sijaeleweka. Sijaeleweka. Nyerere kwa muda aliyokaa madarakani miaka 24 alikopa trilioni 3. Samia kwa miaka miwili aliyokaa madarakani amekopa trilioni 30. Yaani ili Mwalimu Nyerere akope kama alivyokopa Samia, unachukua ile trilioni 3 ile unaizidisha mara, unachukua miaka ile 24 unazidisha mara 10. Nyerere angekaa miaka 204 ndio miaka zaidi ya 200 ndio angekopa kama alivyokopa Samia. Sijaeleweka. Kwa sababu Nyerere kwa miaka 24 kakopa trilioni 3. Ina maana ili akope kama alivyokopa Samia ilibidi akope mara 10. Yaani kila miaka 24 anakopa 3, Miaka 24 mingine anakopa 3, miaka 24 mingine anakopa 3. Kwa miaka 240 ndio angekopa deni alilokopa Samia. Kama kuna kijana wa nchi hii haioni hatari ya mikopo iliyokithiri ya utawala huu wa CCM, huyo kijana akili yake haiko sawa sawa. Na kama kuna kijana haoni umuhimu wa kuunganisha nguvu ya pamoja kuiondoa hii serikali iliyoko madarakani iweze kuondoka na kuhakikishia ya kwamba umasikini utaendelea katika nchi na hakuna wa kutuokoa. Labda hamjanielewa. Namaanisha hivi, wakati Buzwagi ipo tulikuwa tunakopa. Leo Buzwagi haipo tunaendelea kukopa. Si mnanielewa? Si mnanielewa? Tulikuwa na rasilimali. Hamjanielewa sawa sawa. Ngoja niseme hivi. Baba yako alikuwa anauza duka. Alipokuwa anauza duka akawa anakopa huku analipa. Anakopa huku analipa. Deni likaongezeka, baba akafilisika, akaendelea kukopa. Hana cha kulipa ila anaendelea kukopa. Buzwagi imekufa ila tunaendelea kukopa. Labda mjanielewa. Mkiona hivyo muwe na hakika na mambo mawili. Yaani ukiona fadha anaendelea kukopa, biashara imekufa anaendelea kukopa, muwe na mawili. Atakufa kwa stress, yani atalazimika kukopa uhai wake, ama itabidi wauze mlivyo navyo ili mkose urithi. Kuna mambo mawili. Zambia imewatokea. Wanachukua sijui TANESCO ile ya Zambia sababu ya mikopo. Wanasema tuna ustahimilivu, deni letu ni ustahimilivu, tuna sifa za kukopesheka. Sio kwamba tuna sifa za kukopesheka, tunavyo vya kurudisha, vya kuwapa jamaa tukishindwa kulipa. Kaganda peoples, nyie wakulima, ukiona unalima mpunga, mtu anakuambia silikupe hela ya mbolea na hujamuomba, uwe una hakika ya kwamba ameona atakupa 30,000, ila ukivuna utampa gunia la 120,000. Ndicho kinachotokea Tanzania. Kama muioni hiyo hatari, inabidi tufanye kwanza ibada ya ukombozi wa fikra, afu ndo tuanze kuzungumza juu ya harakati. Katibu mkuu, nisipoteze muda, nilikuwa na mengi ya kusema. Nataka kusema mambo machache. 2023 utakuwa ni mwaka wa movement kubwa ya vijana. 2023. 2023. Chama kipo kwenye tathmini ya hali ya maridhiano. Chama kipo kwenye tathmini ya hali ya maridhiano. Watakapotoa ama chama kitakapotoa direction kwamba sasa maridhiano hajaleta matunda, kama noma na iwe noma, vijana waoga mtafute chama cha kwenda, sio Chadema. Naeleweka? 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 Chama kiko kwenye tathmini ya maridhiano na chama kitatoa msimamo kwenda mbele. Chama kikijiridhisha na kikasema hatuoni mwanga huko mbele, hatuoni mwanga huko mbele, watakaobaki hai watafurahia matunda ya nchi yetu, na ambao kwa sababu ya kupigania haki itawalazimu watangulie mbele za haki kama mawazo, damu yao itaandikwa kama ishara ya ukombozi wa nchi yetu. Waoga mpishe.
Kama kuna mwenyekiti wa BAVICHA muoga apishe, aseme tu bwana, hii imeisha, na tutamshukuru, na tutamshukuru, na tutaona ni muungwana, kuliko kusema saa 12 tutakutana sehemu fulani ili tuanze maandamano kabla hawajajiandaa, alafu saa 12 mnajikuta hampo. Bora watu waondoke, tubaki watu wanaume wa kazi, tufanye kazi ya kuikomboa nchi. Mungu ibariki Afrika, Mungu ibariki Tanzania.